Na bado tunazidi kuangazia kile kinachoendelea kunako michezo, na sasa tunajikita kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Da Young Africans, golikipa wao namba 1 Djigui Diarra na vile vile golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali ameshakwisha kuwasili kunako kikosi hicho cha wanajangwani. Na kabla ya urejeo wake kuna mambo kadha wa kadha yalikuwa yakitokea ndani ya klabu ya Da Young Africans, lakini vile vile tumeweza kuona baadhi ya michezo imeweza kuruhusu magoli mengi ikaibua hapa na pale. Sasa nipo na mchambuzi wangu Benedicto Misana aka kocha wangu hapa, atakwenda kutujuza kwamba je, kurejea kwa Diarra kutakwenda kupunguza yale mapengo ambayo yamekuwa yakionekana Da Young Africans wakiwa wakiruhusu magoli kulingana na magolikipa wao waliokuwepo. Beni, tumerudi tena tuweze kuangalia mitaa ya Jangwani. Kuna golikipa Djigui Diarra amekwisha kurejea na kunako AFCON tumeweza kuona kafanya maajabu mengi sana. Kwa hiyo tumeweza kuona kafanya save nyingi za kutosha.
Yeah.
Da Young Africans ilikuwa ikiruhusu baadhi ya magoli, ilikuwa kuna alama za hapa na pale mpaka kuanza kumkumbuka. Sasa karejea, tutegemee nini?
Kurejea kwake ni nadhani inaweza ni karejea wakati sahihi sana, wakati ambao Young Africans wana upungufu wa golikipa mmoja kwa sababu Metacha Mnata amepewa kadi nyekundu kwenye mchezo ya Tanzania Prisons.
Nyekundu.
Kwa hiyo kurejea kwake ni haueni kidogo kwa wananchi Young Africans, na Yanga wamethibitisha hilo kwamba taarifa rasmi ya kurejea kwa Diarra, programu zake zipo kwenye app yao Yanga, lakini kafukunywa huko tayari ni kwamba ataanza mazoezi na timu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad na mchezo mingine ya FA ambayo inatarajia kuchezwa.
Haweni. Sio tiba kabisa.
Simeona wana mchezo wa FA dhidi ya Polisi Tanzania, na lakini mbali na hapo wana mchezo vile vile wa KMC, wana mchezo wa CR Belouizdad wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo
Nadhani ndio mchezo muhimu kuliko ambao ulikuwa unamsubiri Diarra.
ya ndo mchezo muhimu ya simeona. Kwa hiyo ndo michezo ambayo ilikuwa inamsubiri na ni mchezo ambayo ilikuwa inamhitaji. Kwa nini? Kwa sababu kwa toka ondoke Diarra kumekuwa na changamoto kubwa sana eneo la ulinzi la klabu ya Yanga, na kuna hisi ni kukosekana kiongozi mama ambao kuanzia eneo la golini.
Na kwanza tuseme tu safu ya ulinzi nzima.
Yes, kuanzia eneo la golini kwamba kulikuwa kuna kosa mtu kiongozi ambaye anaweza kazungumza na backline ile yote madhaifu ambayo wanayafanya. Tunaamini kwamba golikipa anapokuwa golini anakuwa anatazama uwanja kwa kiasi kikubwa sana, kwamba anatazama upande huu, anatazama upande huu. Kwa hiyo kurejea kwake kunaweza kuwa kukapunguza pengine Young Africans kuruhusu mabao mengi ambayo wamekuwa wakiyaruhusu. Ukitazama hata Mapinduzi alikuwa anapewa nafasi sana bwana mdogo Abdultwalib Msheli, lakini unaona namna ambavyo alikuwa na struggle aina ya ufungaji, aina ya magoli ambayo alikuwa anafunga.
Kidogo communication baina yake na wachezaji ilikuwa ni finyu.
Wamekuja ligi kuu, yes. Wamekuja ligi kuu, wamefungwa goli na Kagera Sugar kule ambalo lilileta utata, lakini yote ilikuwa inatokana na kukosekana, yani ile miscommunication between defensive line and the goalkeeper, kwamba goalkeeper alikuwa azungumzi na mabeki ambao wako eneo la wanaunda safu ya ulinzi.
Ndio. Kwa hiyo Beni, kulikuwa kuna haja kubwa sana ya Da Young Africans kumtengeneza Diarra kwamba kuaminika kiasi hicho na si kuwatengeneza magolikipa wote, kwamba iwapo mmoja ikiwa hayupo basi mwingine anafanya kitu cha mwenzie.
Siku zote anasema wachezaji waweze kufanana, kwamba lazima ataonekana yupo bora. Yaani mkikaa watu watatu wanne mkipanga mstari lazima kuna mtu lazima atakuwa wa kwanza. Si umeona? Hata wewe sasa hivi una mawingi, lakini kuna watu wameshakuja na media zao tofauti tofauti. Si umeona? Kwa hiyo kikubwa kinachozungumzwa ni ubora. Yaani wewe unaweza kuwa ni mtu umechelewa kuanzisha media, lakini ubora ukianza ubora wako ndio utakuja kutokea. Kwa hiyo kwa Diarra anaweza akawa ni mtu wa kwanza sawa, lakini wale waliobaki wana ubora gani? Ndio tutakuja kuzungumza kwamba Diarra sawa ni golikipa namba moja, lakini waliobaki je, wana ubora ambao walau kidogo unashabihiana na kile ambacho anakifanya Diarra, ili watu wasinanilii.
Turudi hapo Beni kwenye ubora ambao tunauzungumzia.
Sasa ubora tunaozungumza, tazama magoli ambayo Aboutwalib Mshery alikuwa anafungwa kwenye michezo amepata nafasi ya kwanza. Tazama mchezo wa Kagera Sugar nimeshauzungumza. Tazama mchezo dhidi ya Mashujaa goli ambalo anakuja kufungwa. Tazama ambavyo Mapinduzi alikuwa anafungwa magoli, kwamba ni mchezaji ambaye bado kuna vitu vya kiufundi kwa upande wake vinaenda vinapotea, nadhani kwa kukosa nafasi. Metacha Mnata tumemwona kwenye mechi mbili. Tumemwona kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, umeona mchezo ambao tumemwona lakini akiwa na mapungufu yake binafsi, time kwenye issue ya timing, kwenye issue ya marking, umeona.
Lakini vile pressure kwa kama vile golini kutokujiamini sana.
Tunaamini yes, kuna issue ya kuanzisha transition za mashambulizi. Unajua magolikipa sasa hivi wana wa kisasa Wana vitu ambavyo wanakuwepo navyo, yani unakuwa wewe ni kama sweeper, umeona? Unakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wanaanzisha nini kwa sweeper, si umeona?
Maanake
Kwa hiyo cha kwanza ni hicho kwamba kurejea kwake inawezekana ni ahueni kwa sababu Young Africans walikuwa wamepata msaidizi ambaye atakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao watakuwa wanaanzisha nini, wanaanzisha mashambulizi. Na nadhani hicho tumekiona hata akiwa na timu yake ya taifa ya Mali, namna ambavyo alikuwa anafanyaje, anacheza na anaaminika. Ni kwa nini alikuwa anaaminika, anawekwa benchi na yule na Diawara?
unaona
Kwa sababu ni goalkeeper wa kisasa zaidi ambaye anaendana na falsafa za makocha wanaokwenda kusoma au wanakwenda kufanya refresh coach, kwamba hawa magolikipa waliopo sasa hivi na lazima na yeye ahusike, sio golikipa tu anafika golini anasimama anasubiri mpira uje afu maisha mengine afanyeje, maisha mengine yaendelee. Kuna wakati kipindi cha Robertinho nilikuwa namuona Aishi Manula na yeye alikuwa yuko kwenye kaliba ile ile kwamba kuna muda alikuwa ashatengenezwa kwamba na yeye ahusike kwenye transition za mashambulizi, kwamba kama tuseme inakuwa na low play na low place, kwamba to place kuanzia chini, yaanzie kwa golikipa mwenyewe ndo aanzishe, alafu ndo yaende mbele, si umeona?
kwamba shambulizi yaanzie chini kwenda juu.
Kwa hiyo kurejea kwake kunaweza pengine kukawaleta ahueni kwenye kikosi cha Young Africans kutokuruhusu mabao mengi au kutokufanya mistake nyingi ambazo pengine zikawa zinaigharimu timu, na kuwa kama kiongozi kwenye issue ya ushambuliaji anaweza kawa anazungumza na ile safu nzima ya ulinzi
Ndio. Sawa, Beni, lakini vile vile bado tunaona Gamondi aliweza kumtunuku kwamba goalkeeper bora wa michuano ya AFCON Djigui Diarra mwenyewe.
ya AFCON, miongoni mwa magolikipa bora.
Miongoni mwa magolikipa bora.
Yes.
Na hiki kweli kiweza kuangalia ukiachana na goalkeeper wa South ambaye ameweza kuitoa Diarra, bado kuna vitu kweli tunaona kuna vitu ameweza kuvifanya kabisa.
Ronald William.
Hasa mapungufu ambayo The Young Africans umeshazungumzia kwamba eneo la magolikipa ambayo kwa kuweza kuyafanya. Unadhani labda Gamondi bado ana kazi gani ya ziada kwa magolikipa wengine waliokuwa wamesalia ya kuweza kuifanya ili na wao wawe kama alivyo Diarra?
Mimi nadhani timu yoyote na kocha magolikipa, kwamba kama timu na kocha magolikipa, kwa hiyo sasa ni kocha mwenyewe sasa kuanza kujitafuta shida ni nini. Umeona, shida ni namna ambavyo wanavyo train mazoezini, hawaelewi kinachokielewa, au ni kwa sababu ile safu yao ya ulinzi ndio inasababisha magolikipa kuwa wanasogelewa muda wote. Sasa kama ni shida ndio hiyo, ni swala la sasa kukaa Gamondi na kocha magolikipa. Kama issue labda ni fitness ya golikipa, kocha fitness anakuwepo, watasaidizana ili waweze kufanyaje kutatua kinachotokea. Lakini kwa Gamondi, yeye kazi yake kubwa, asilimia kubwa huwa ni kuweka tactics, mbinu, kwamba anaweka na implement mbinu kwa wachezaji waende wakacheze uwanjani. Sio kwamba labda Gamondi anaweza akasimamia mazoezi ya fitness ya mwili, Gamondi anaweza akasimamia mazoezi ya golikipa, no. Yeye Gamondi kazi yake kubwa ni kutengeneza, yani kuunda ile shape nzima ya timu kwamba tunacheza kwa mfumo huu kwa sababu ya fitness level tuko nayo kwenye viungo wakati, viungo wa kushambulia, viungo wa kujilinda, lakini vile vile upande wa golikipa. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kuzungumza ni tunazungumza ile benchi zima la ufundi sasa kuzungumza lugha moja kwamba changamoto labda ni hii, amerejea Diarra, hebu ngoja tutatuone kwamba golikipa alikuwepo, kulikuwa na mistake nyingi sana zinatokea kwenye eneo la kujilinda kwa upande wa Africans. Je, kurejea kwake kutapunguzwa? Tutazame kwenye mechi inayokuja, mechi inayofuata au mechi mbili tatu, tuone tathmini itakuwaje, tuweze kufanyaje kurejea. Kwa hiyo haya yote anachokizungumza kuhusu Gamondi, Gamondi yes anaweza akahusika kwenye kupunguza haya makosa tunayozungumza, lakini kwa asilimia kubwa ni makocha, magolikipa, kocha wa fitness na kocha pengine labda utimamu wa wachezaji, kwamba kuna mtu anakuwepo kwa ajili ya kuangalia huyu yuko level ipi, yani kimaanisha eneo la daktari, umeona kwamba huyu anastahili kucheza kwa sababu fitness yake iko nini.
Ni wache makocha magolikipa.
Na bahati nzuri Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinatumia zile GPS zile za wanazovaa, ni zile vile zile kama kaushi zile zile nyeusi kimetuna hivi, yes, umeona.
Za kinakuwa kimebana kimtu fulani.
Kwa hiyo ile itawasaidia, inasaidia ile kitaalamu inakuwa inawasaidia kwamba namna ambavyo mwili wa binadamu au mwili wa mchezaji unavyotumika. Kwa hiyo daktari yeye ataenda kuangalia pale, anasoma na ile matumizi ya nguvu ya mwili.
Sawa, Beni, tumalize kwa Diarra bado ana kazi kubwa ya kuweza kufanya ndani ya club ya The Young Africans ili kuweza kuhakikisha kwamba inaondosha lile swala la kuweza kuruhusu magoli mengi ndani ya nyavu za The Young Africans, na kama tulivyoweza kuona kunako timu yake ya taifa ya Mali ameweza kufanya saving nyingi, na kunako hata timu yake ya klabu ya The Young Africans bado kuna saving nyingi ameweza kuzifanya mpaka kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi akaweza kumtunuku kama miongoni mwa Goalkeeper bora wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo kufika hapo sisi hatuna la ziada, tulikuwa na Goodluck Mwete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Angel Kasonta akiweza kuhakikisha kwamba unapotupata vilivyo vyema zaidi. Lakini kukumbushe usisahau kusubscribe na kushare kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinatokea kote ulimwenguni kupitia Mawengi TV.